Kitu kikiharibika uniulize mimi.
Hao samaki ni wa kesho.
Kwa hiyo samaki wangapi nikaange?
Kwenye sisi Kanga wawili wakate nusu nusu.
Kwa hiyo wale wote wa
Wale watatu wote Mchemsho.
mchemsho. Chumvi kwa mbali, Mafuta
Chumvi kwa mbali. Mafuta usiweke kabisa. Hiyo nani unaweza hiyo nani Mchicha pamoja na maharage na
Mchicha.
karoti na viazi.
Viazi tumbukiza kwenye nani?
Kwenye samaki.
Lakini unaweza ukakaanga mchicha na maharage mabichi.
Basi yule mama kashachanganya nini?
Na mafuta ya
Sasa mimi nitainuka. Komtwi. Komtwi. Kagedi si kubwa. Maana ukunga utozi hata. Shindilia, shindilia. Lekela. Lekela.
Haya, mpige picha.
Lekela.
Ngoja
Sasa. Haya, sasa nitaanza kuinuka na kuimba, hao wataitikia eh. Muitikie, nikisema nainuka nyinyi mtasema nainuka na mwanangu, Nainuka na mzimu wangu.
Nainuka na mwanangu. Nainuka na mwanangu.
Nenuka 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 na mwanangu, pigeni makofi.
Nenuka na mwanangu
na mzimu wangu. Nenuka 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 na mzimu wangu wewe nane. Nenuka na mwanangu we tate. Nenuka nenuka. Nenuka na mizimu yangu we nane. Najenda pala hole nane. Haya, nenda nje wewe. Manake usiniguse, nikiangusha hapa, nikitoka hapa nitapata homa. Watakasirika. Sasa wewe nenda nje.
Nitangulie. Okay.
Funga mlango Amina wa nje. Funga kabisa na kinani. Sasa lujendo najenda na vitu vyangu.
Nerujendo.
Najenda na vitu vyangu, nyinyi mnaitikia najenda na vitu vyangu, mnapiga makofi. Alafu mnanifuata nyuma. Amina njoo huku. Weka pazia juu watu mwe wengi kidogo. Fanya haraka naumia. Lujendo lujendo. Najenda na vitu vyangu lujendo. Lujendo lujendo. Najenda na vitu vyangu lujendo lujendo najenda na vitu vyangu lujendo najenda kwa ndima yangu lujendo lujendo leteni stool. Lujendo najenda parole nane. Haya, haikana kusigira kwa kumoso nagamba chaunga ndima chaunga kirozo nagamba kaje. Kegere kia chitangulu. Ija ya mwikia yuno. Guluka. Agamba naikala hasi naikala na mizimu yangu, naikala na mizimu yangu nye mwitiki. Naikala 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 na mizimu yangu nane naikala naikala.
Mizimu
Mbona mkutu wa kigelegele? Haya, muhe. Mwazukuru. Tandikeni sasa kanga chini hapo nikae. Kazi ianze. Ewa. Haya.
Nifungue.
Fungula mkoba huo.
Natandike kaniki hivi. Ya mtandike kaniki.
Kaniki.
Hii hapa.
Nani akomnaga? Ay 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 nani? Afu kitabu changu kile kikubwa. Nani akomnaga? Ay, nani akomnaga? Ay, nani akomnaga? Ay ay Manake huwezi kwenda mahali kukaa bila kuweka ulinzi wako. Huyu ndo mlinzi wangu niliyemshika. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa chini mpaka nifanye nini? Nimweke huyu mlinzi. Sasa kama kuna kitu kibaya kitatoka, alafu mimi nakaa. Kama hamna nakaa. Sasa nainuka na mzimu wangu we.
Kanywa bombani. Kanywa bombani. Kanywa bombani wewe. Kuna kazi.
Alafu atakaa hapa mbele.
Ngojeni ni wapi?
Haya, ima yako unga mnyonjeze.
Haya.
Tunaanza sasa kutibia mtu eh?
Juma shika. Wewe naye njoo mchukulie maji wewe.
Amina, ungeenda nje na watoto watatusumbua.
Shika shika. Anawatoa. Unafanyaje?
Haya, sokuno mnyonje, kae kaa. Wewe ndio umemleta mgonjwa wako. Wewe sasa utaniambia shida yako, huyu anaumwa nini? Kaa. Kaa unyoshe miguu angalie kule.
Lawasibisi yao.
Sasa niambie huyu mgonjwa wako umemleta ana shida gani? Kwanza. Niambie.
Hakueleka.
Niambie.
Hazai, mwambie hazai hapo.
Niambie shida yake nini?
Hazai.
Niambie, wewe niambie, mimi ndio umeshakuja kwa mganga unahadisia, sasa mimi nakusikiliza. Kwanza nipe mkono, nisalimie.
Abuje Kalombo. Eyo.
Matunda wange. Jagara. Mwaruma. Mwaruma mbwani. Niambie sasa anaumwa nini? Anaumwa nini huyu?
Huyu anaumwa, nitizamie na wasiwasi.
Sema mimi nitizamie na wasiwasi. Haya, tekuna mkono wako. Una wakumoso au wakulume?
Wakulume.
Wakulume.
Yeye unalumwa zinga.
Tumbo.
Huyu tumbo linamuuma. Kweli?
Kweli.
Ehe. Alafu huyu watoto wake wanamsumbua sana tumboni, kweli?
Kweli.
Ehe, sasa sisi tutafanya dawa, tutamsaidia, atapata dawa, atakunywa, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Haya. Hebu macho. Unaona macho haya? Amepata upepo mbaya umemwingia kwenye macho.
Pepo mbaya.
Sasa tutampa dawa.
Ndio.
Haya. Sasa kabla hajatibiwa lazima awekewe kinga ambayo itamsaidia. Ndio ajue awe amekuja hapa sasa. Hai kana kusigira kuna kumoso na gamba chonga gamba chonga chonga. Kwa nguvu ya malaika wake. Kwa nguvu wazi mume wake na gamba chonga cheusi na umaya usana na mume wake. Toza mzimu uno. Uno ni mzimu wako.
Haya.
Unatenda unalumwa siku yoyote. Huu ni mzimu wa kusaidia.
Haya.
Siku yoyote unapata shida, unaumwa, unaukumbuka huu mzimu, unashika, unainuka nao utakusaidia.
Haya.
Ushike. Nani akumnanga? Nani akumnanga? Nani akumnanga? Nani akumnanga? Nani akumnanga? Nani akumnanga? Kuja haguhe nyungu kuno. Nani akumnanga? Mambo ya utamaduni kidogo, alafu ndo niache nikae sasa nielezee mambo.
Mwambie Asha anajua. Asha anajua, mwambie hapo anajua.
Mwambie Asha haraka haraka, nataka nimalize tu mambo ya utamaduni kidogo, alafu au sio kaka? Tufanye kidogo mambo ya utamaduni alafu ndo tuendelee. Haraka kimbia. Kimbia. Msichungulie.
Endelea na vitu Mungu.
Watu hawana nguo huku. Lete unga. Unga ule utie kwenye unga ule wa jana. Nao basi.
No.
Kile kiungo kidogo kiko wapi?
Vipi yule ya unga?
Ambia Asha pia anajua kilipo.
Haya, hai kana kusigira. Sasa huyu ni mtu anatumwa akafanye kazi. Hai kana kusigira kuna kumoso na gamba chonga dima chonga kizo na gamba kwa nguvu ya Mnungu. Kwa nguvu ya Mnungu. Kwa nguvu ya wazimu wose msile hasi. Nagamba naonga mumsaidie yuno mwana. Yuno mwana alumwa ana mavuma, mavuma makulu alumwa wazinda mumsaidie. Zino zinda zihone. Unyonje ulawile uko ulawile. Chawetanga wazimu wose mwize. Chani yuno mwana apate nguvu. Asekusezigirwa kaidi. Wose wazimu wose mwize. Wakumoso, wakulume, wakungwelo, wakuchenya, wose soni mumsaidie yule mwana. Sasa tutaomba, tumuombee, tufanye dawa, anywe, apone. Sasa tusubiri sayari. Hizi ni sahani za wazee, wale waliokufa hawali kwenye sahani kama hizo, wanakulia humu. Haya, njoo mama. Pita kule. Ehe. Haya. Tutafanya huu kama unga. Tutawapa wazee chakula wale kusudi huyu apate nguvu apone. Lakini lazima kwanza tuanze hapa, alafu tukishawaomba hawa watatusaidia, huyu atapona. Wamwagie waombe. Mwaga, utachota humu utamwaga. Haika usitike, usitike. Haika na kusema usitike. Nakumasa gaba changa changa kilozo kwa nguvu ya Mungu na mtume wa wazimu. Nagamba naunga kuse mavuma wose Mungu. Wazimu wose mumsaidie na muzukulu alafu tumwagie na yeye maziwa. Ahone. Munyonje ahone. Asikusezigirwa. Basi. Ahone. Mnungu Mnungu tate. Nakuomba mimi mzukulu wo. Nagamba naunga muse mavuma yose no mwana nana momoli wakwe. Alumwa zinda. Hapo na vivihi. Mnungu nakuomba we Mnungu. Nagamba yanomele. Yanomele nikande ananyo yune ahone. Hano ni halumano. Hano. Agamba kasodoe. Enda ukasodole unyonye osomwe nyumba ino. Omwe zinda zino kasodoe. Enda ukasodole unyonye ose ananawe. Asowe utende kama via zinda za luma kalafu wagorache mangari. Hai kana kusigira kuma kumoso nagamba chonga tima chonga kizo nagamba unyonje usana nao no mwana nagamba unyonje usana nao. Hai kana kusigira kuma kumoso nagamba chonga tima chonga kizo nagamba unyonje usana nao naunga ulawe. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima chonga kizo nagamba unyonje usana nao naunga ulawe. Unyonje usana nao nagamba naunga ulawe. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima chonga kizo kwa nguvu ya Mungu na mtume nagamba manyonje usana nao naunga ulawe. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima chonga kirozo. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima chonga kirozo nagamba unyonje usana nao naunga ulawe. Hai kana kusigira kumoso nagamba funga mlango. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima chonga kirozo. Sasa kunywa fanya kama unatapika. Hai kana kusigira kumoso nagamba chonga tima.
Inuka utapigana hayo. Unyonje wose alana wino mwana naunga ulawe wite uko haikana kusema kusema gamba chonga lima chonga kile piga chafi haikana kusema haikana kusema haikana kusema haikana kusema kusema gamba chonga lima chonga kile unyonje wose alana naunga ulawe.
Mnenule majini bure anozaze.
Nikaule mie wivihi
Sijambo.
una vihi
Sijambo.
hano je
Hapa nimepona.
hano
Nimepona.
inua mikono juu, shukuru Mungu. Mungu chagamba takushukuru kwa yose, takushukuru kwa maana wewe ni mkuu.
Shukuru kwa Yesu.
Yuno mwana kadia sumu chimwinka katahika unyonje wose usie.
Nashukuru kwa maana wewe.
Inuka na mzimu wako chibinda. Nifanye kazi nyingine. Inuka, usishike chini, inuka sasa ushapata nguvu. Haya, kakae kwenye stuli. Oh. Mama, mtoto wako amepona. Kitu chochote kile alichokuwa amekula kibaya kwenye tumbo kimetoka. Kwa hiyo Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, mizimu imelala, kila kitu kimelala
Wafako wafako baba, wafako wafako wafako.
Basi. Hiyo inatosha. Haya majani yanaitwa majani ya mbono au majani ya mbarika.
Mbarika.
Haya majani yake ni sahani ya mizimu. Mafuta yake ni mafuta ya baraka. Ukipaka katika nyumba yako, katika mlango, katika kitanda, katika kitu chako chochote, basi shetani mbaya haingii ndani ya nyumba. Ataogopa kutokana na mafuta ya baraka ya mbarika. Kama mtu tumbo linamuuma, utachukua mafuta yale, utampa na dawa, atakunywa, ataharisha. Yanasaidia. Haya ni majani ya mbono. Huyu ni mlinzi. Huyu ni nyoka. Huyu ni nyoka. Huyu analinda hapa pote, kitu chochote kisije hapa. Na chochote kikija yeye ataingia, atachukua. Na huyu ndio mzimu. Wale waliokufa. Sasa tunatengeneza huyu kama tuna imagine kwamba ndio huyu. Tunapata. Na huyu ndio mume wake. Wako wawili, baba na mama. Sasa tukifanya vile lazima hawa wawepo. Alafu huu ndio mzimu. Kama unataka kufanya kitu chochote unakimbilia, unashika huyu, unaomba, unapiga magoti. Ninaomba mzimu wa baba na wa mama. Ninaomba, nina shida, ninataka pesa, nataka safari, nataka kula, nataka nyumba, nataka mzimu unisaidie. Naomba kwa nguvu za Mungu. Mwenyezi Mungu unisaidie, unisaidie shida zangu zote ziishe, naomba. Na ninajua nimeshika huu mzimu, shida zangu zote zitatoka kwa sababu Mungu atakuwa amenibariki. Na ninakuwa na nguvu na ninainuka bila kutetemeka na mzimu huu. Najua nina nguvu sasa. Huu ndio mzimu. Haya, hizi ndio sahani, bakuli za wazee. Lazima maziwa uweke humu. Humu tunaweka asali. Humu ndio kunakaa chakula kile kinapikwa, unapakua unaweka hapa. Ehe. Nafikiri inatosha eh? Kidogo eh? Sisi Waafrika tunapenda sana kuabudu uchawi. Na tunaamini kwamba mtu akikufanyia kitu, ukitumia mambo ya uchawi basi utamshinda na utamvuruga. Hata kama alikuwa na gari itakufa, hata kama alikuwa na nyumba itavunjika. Sasa lazima uite zile nguvu za uchawi. Sasa lazima uite nguvu za uchawi zikusaidie. Utafanya nini? Ndio utamwita yule mkubwa wa wachawi aje akusaidie. Utazungumza naye hapa, utapigana, utafanya hivi, utakasirika mpaka yule atakwenda kule akafanye kazi yako. Wewe uko hapa unasumbuka, unalia, unapigana, lakini yeye atafanya kazi yake, atakwenda. Kama ni Mbeya, kama ni Arusha, kokote atakwenda. Kwa sababu mawingu yanazunguka. Basi kama yanazunguka yanachukua hapa yanapeleka huko. Kwa hiyo sasa yule tunamuita Bisinde Bitawanya. Sasa yule Bisinde Bitawanya anaenda kuvuruga. Ukimwambia nataka sasa ufanye kazi yangu, huyu mtu amenifanyia kitu kibaya sana. Sasa anakuja unasema Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Nataka utawanye kila kitu, kavuruge kila kitu. Bisinde Bitawanya. Fanya mpaka mpige vigelegele. Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya. Huyu mtu ameniibia pesa zangu, nataka ukampige, umuue, muharibu. Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya.
Tawanya.
Tawanya kabisa kila kitu chake kibaya ananiletea mimi. Tawanya, tawanya, tawanya.
Tawanya. Tawanya.
Bisinde Bitawanya.
Sende vitawanya.
Oh.
Oi.
Mm.
Ah, uko hoi.
Sasa hiyo mnafanya kwa hasira.
Mhm. Mhm.
Baada ya kusema sasa siwezi kumuonea huruma huyu mtu, ninaita mzimu wa uchawi unisaidie.
Mhm.
Huyo ndio anaitwa Bisinde Bitawanya, wa ubaya kabisa. Anafanya ubaya, anatawanya. Kutawanya maana yake kama kitu hichi kimewekwa hapa, yule Bisinde Bitawanya anaenda anakichukua.
Mhm.
Bisinde Bitawanya.
Anachana.
Ninasema Bisinde Bitawanya anachana chana chana anatupa. Basi yule mtu anakufanyia wewe ubaya amepata hasara.
Sasa nguvu zake ziko hapa hapa tu Afrika au zinaweza Ah.
Dunia nzima.
Ni uchawi.
Hata Marekani.
Hata Marekani
Eh?
Hata Marekani.
Hata Marekani majuu.
Majuu inafika.
juu nafika popote
Eh.
Shetani.
pale,
Popote mawimbi yanakozunguka.
Uchawi popote una.
popote
Mhm.
Kama mtu anafanya ubaya. Na kama wewe ulimfanyia ubaya mtu mwingine ukasahau, na sasa umefanyiwa ubaya, unataka na wewe ufanyie yule, Bisinde Bitawanya hatakubali, atakuangamiza
Mhm.
wewe
mwenyewe.
Mm.
Hoi. Umechoka sasa afunge.
Wewe Bisinde Bitawanya sana ananichokesha.
Ukicheza.
Haya, tufanye hiyo nyingine sasa, hii tayari. Ile mambo ya kiasili. Ni simu.